Baada ya Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa masikitiko makubwa kutangaza kifo cha mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia Novemba 27 mwaka 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuma salamu za pole ambapo amesema, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika, kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27 mwaka 2024. Ninatoa salamu za pole kwa familia, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa Kigamboni, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema, amina. Hii ni kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akituma salamu za pole.